Naitwa Mary. Tulionana naye Jumapili. Jumapili tulikuwa naye hapo nje. Tena nikapiga naye tena mpaka picha. Tukaondoka tukaenda na shughuli. Jumatatu tulipoamka tumuoni. Tukaanza kumuulizia, tukawa tunajiuliza mbona tumuoni? Tukaanza kuulizana majirani. Ndio tukaanza kuulizana majamaa, maana hanaga shida na mtu. Hata Jumapili alivyokuwepo hapa aligawa watoto wote hela. Tukaondoka zetu, tulipoondoka tukaishia jioni, tukajua labda jioni mtu amerudi, jioni hajarudi. Kumbe mtu kashajifungia ndani saa nyingi, kumbe kashajinyonga. Sasa leo tuko hapo ndani, tukasema hebu tumwangalie, siku hata mtu amejinyonga huku ndani, mbona tumuoni? Ndio mimi nikawa nimeondoka zangu nimeenda shuleni, naona majirani wakabidi wafanyaje? Wamwangalie, ndio wakachokutana nacho ndio hicho. Hapana, hajaiongea, tukasikia majirani, labda kama aliongea kwa marafiki zake hatujaisikia. Maana sisi juzi tulivyoona hiyo toyo yake hapo nje, nikabidi ana mpenzi wake humu ndani huku. Nikabidi tumuite aje achukue hiyo toyo, maana sisi kaifanyaje? Ikaibiwa. Maana kuna watu, kuna vijana walikuwa wanakuja kumuulizia hapo. Tukasema tuchukue hiyo toyo, tukamwambia haifiche ili sije kafanyaje, wakaingia hata hapo getini wakafanyaje, wakachukua toyo yake. Ndio ikachukuliwa na yule dada akaenda kaihifadhi.
Mimi ni Asha. Mtu kajinyonga, hatujajua sababu ni nini. Mimi sikuwepo, napewa taarifa hapo kwani kuna shida gani, ndo nikaje nyumbani. Kuja nyumbani ndo nilipo nikakuta watu. Hana shida na mtu, tumekaa naye vizuri.
Taratibu sana, yani ni mcheshi kiujumla. Hajawahi gombana na mtu, hajawahi kufanya tukio lolote baya hadi likashangaza dunia. Na shangai sasa hili alilotufanyia sasa hivi. Hapana, ni kawaida yake, maana tunaona asubuhi anatoa pikipiki yake, anaondoka, anarudi jioni. Ndio hivyo, yani ndio mazingira yetu. Anaingia na kutoka. Kwa hiyo hatujawekeana maanani kusema ataweza kufanya tukio gumu kama hili. Yani picha mbaya sana yani. Kwa kijana kama bado mdogo, hajaacha kitu chochote. Hatujui, yani sisi tumeshazoea kumuita kama kakaa basi.
Jina langu kamilifu ni Mama Mganga, jina la kuzaliwa Jasmini. Kwa kweli kwanza mimi nimesikitika, ni mteja wangu, mimi nauzaga vichwa vya kuku. Kwa kweli anakujaga kuniungisha hapo. Roho imeniuma sana baada ya kusikia hivyo. Ndio mpaka sasa hivi bado nimekaa hapa. Yaani baada ya kufika kweli nimekuta watu wengi sana wakisikitika hapa. Hatujapata nafasi ya kumwangalia. Ikabidi tungoje baada walivyofika maaskari hapa ndio tukaona huyu mwili wanafunga wanampeleka. Lakini mimi nimesikitika kwa sababu mimi ni muuza vichwa vya kuku.
Kwa majina naitwa Kelvin na tuko hapa kuja kutoa mwili wa rafiki yetu mpendwa Istukiz ambaye amefariki dunia kwa kujinyonga. Na tunatoa rai kwa vijana kwamba tusiwe tunachukua maamuzi magumu kama haya, na pindi ambapo tunakuwa na matatizo tujaribu kushare na watu wengine ili tuweze kupata suluhu ya matatizo yetu. Lakini maamuzi magumu kama haya ni kwamba inapelekea tunakwamisha uchumi wa nchi na vitu vingine. Ameandika, nisamee mama yangu, nisamee baba yangu, nimechoka kuishi. Shida labda watu kutokufahamu, yaani watu hawakujua kwa mapema. Lakini leo baada ya watu wengi sana kumuulizia na kumtafuta ndo wakapata fununu kwamba wafungue dirisha labda wamwangalie ndani. Kwa majina yake anaitwa Istukiz kwa almaarufu. Kazi yake ni anatengenezaga ni bodaboda na ni fundi umeme pia.
Nasikia Akili Masatu Makongoro. Huyu mtu ana siku kama ya tatu yuko ndani. Lakini alikuwa anaishi na majirani. Sasa wale majirani wao ndio walitaka waseme kwamba huyu mtu yuko moja mbili tatu, lakini opportunity iliyoko kwamba huyu bwana alikuwa anafanya kazi na alikuwa anafanya kazi vizuri. Sasa alichokiandika, maana kuna karatasi zimekutwa pale kwenye kitanda, hatujui, maana polisi ndio amechukua, kwa hiyo hatujajua, lakini ana siku kama ya tatu hapo.
Anafanya kazi gani?
Ni fundi. Ni fundi. Fundi umeme. Unaona? Ameharibika, huyu ananuka mpaka sasa hivi hapa chumba kinanuka babu.
Naitwa Emmanuel Jackson. Tumesikia tu kwamba kuna jamaa yetu mmoja alikuwa anafanya kazi moja hivi hizi fence za waya hizi. Sasa ndo tukasikia hivyo, tukaja tukaangalia hapo dirishani kwetu tukakuta ni mtu ambaye tunamjua na mtaani kwetu hapa Makuti. Tumemkuta amefariki hapo ndani amejinyonga. Kwa kweli ujumbe sijajua imeandikwaje, hata sijaisoma.
Miongoni mwa maneno ambayo yanadaiwa kuachwa na marehemu, inaelezwa kwamba marehemu amesema kwamba baba yake na mama yake wasihuzunike Kufuatia maamuzi ya kujinyonga ambayo kijana huyo ameyachukua. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas.